Kwa mara nyingine tena Tanasha Donna ameonekana na Omah Lay, yule yule msanii kutoka kule nchini Nigeria ambaye alimake headline sana siku za hivi karibuni mara tu baada ya kuonekana kuwa na ukaribu na Tanasha Donna kwenye video za pamoja na picha za pamoja katika baadhi ya maeneo ya bata alipokwenda kule nchini Kenya, Nairobi, Kenya, of course kwa ajili ya performance zake, lakini alikuwa karibu sana na Tanasha Donna. Of course ni kama mwenyeji wake kwa sababu unafahamu kwamba Tanasha Donna naye alienda kule Nigeria na alistay kwa almost kama sio mwezi basi ni 2 weeks na kadhalika. Alikaa muda mrefu kidogo. Kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya, muziki, movie na issue nyingine kama hizo. Lakini mara tu baada ya kurudi Tanasha Donna mara baada ya kurudi nchini kwake tukaona hajakaa sana, Omah Lay naye akaja. Kuna show ambayo aliifanya ilikuwa ni Oktoba kitu kama iko tarehe za mwishoni mwishoni pale Nairobi, Kenya, na mara kwa mara alikuwa akionekana sana na Tanasha Donna katika maeneo tofauti tofauti, na tukapata story kadha wa kadha kutoka kwenye media ama kwenye page za huko nchini Kenya wakituambia kwamba Tanasha Donna anaonekana akiwa na Omah Lay katika hoteli fulani hivi Mombasa, huku naye Mange Kimambi akatuambia sijui ameonekana Zanzibar, sijui wapi. Kila mmoja alikuwa anazungumza lake, lakini Tanasha Donna amekuwa akijitahidi sana kukanusha na kutuambia kwamba tusisambaze vile vitu ambavyo hivyo yani havina uhakika, kwa sababu akisikia tu mtu mmoja lazima atatafuta wa kuambia wenzake 20 na kuzidi kuendeleza kusambaza na kadhalika. Kwa hiyo Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye wa kukanusha hivyo vitu kwa njia ya Insta story yake, kuzungumzia kwa habari ya kwamba si vitu vya kweli na hivyo, lakini watu wengi sana wamekuwa kitafsiri kwamba huenda kukawa na ukweli kutokana na ule ukaribu ambao wameonekana nao hao. Kuna picha, kuna video ambazo waonekana wako pamoja. Kuna ile video fulani hivi ambayo Tanasha Donna ni yeye peke yake binti, afu Omah Lay alikuwa na washikaji wengine wa kiume. Kuna nyingine hiyo ambayo ilionekana kwamba wako kama maeneo ya hotelini hivi. So hotelini imeenda kufanya nini? Anyway, hii hapa sasa ni imepostiwa na Omah Lay mwenyewe kupitia Instagram page yake. Ukiachana na hizo zote ambazo kuna siku pia Tanasha Donna aliposti mwenyewe of course, lakini hii hapa Omah Lay ameiposti kupitia Instagram page yake. Yes, ameposti video fulani kama teaser, ni kama kitu fulani hivi, yani kama ujio wa jambo fulani. Kwa huenda anashirikiana ama kuna wimbo ambao watashirikiana na Tanasha Donna, kwa hiyo hapo ni location. Japokuwa ukitazama wako hauwezi ukawaona direct kwa sababu wametazama wako ufukweni na wametazama kule, na maana wametupa sisi migongo na wako bichi. Kwa hiyo ile picha kwa namna ambavyo kizumu hivi unaweza kumuona kama yule ni Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna sasa hivi ana zile rasta fulani hivi alizozisuka rangi ya nini, sijui ni maziwa, sijui ni nyeupe ile. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hivi kwa haraka haraka, ama hata kama si kwa haraka, unaweza kuona kama ni kama muonekano fulani hivi ka Tanasha Donna, kwa sababu sura haijaonekana. Kwa wengi sana wamehisi hivyo. Sasa swali ni je, wanafanya nini maeneo ya pale? Lakini ni unavyoona ama inavyoonekana ni maandalizi ya jambo fulani. Sema tu ndo vile kwa kuwa story nyingi tayari zimeshakuwa juu yao, basi wengi sana wanafikiria labda tu ni bata na kadhalika. So wanda ufukweni huo wamevaa hivyo jamani. Omah Lay hapa ameingia kwenye maji akiwa na kepo na kofia, lakini pia kama ingekuwa ni kawaida tu ufukweni, basi sidhani kama wangevaa hivi na sidhani kama wangeiposti hiyo na kuunganisha hivi vitu vingine, like kama ni studio, kuma producer pale, washikaji zake, kuna ka video, kuna ka clip kingine ama ka kingine ni Omah Lay yuko na kamera, kwa ni kama maandalizi ya jambo fulani. Kwa hiyo sambamba na hilo pia tutarajie ngoma kali sana kutoka kwa Omah Lay, yani collab moja matata sana kutoka kwa Omah Lay pamoja na Tanasha Donna. Unajua vile Tanasha Donna anavyopenda kuinteract, yes, na watu kadha wa kadha. Yani ameshafanya nyimbo na watu kadha wa kadha, ili mradi tu na yeye aweze yani platform yake iweze kukua na asifanye vitu akiwa peke yake. Anahitaji yani ile kujifunza zaidi kutoka kwa wengine na hivyo yani. Sasa kuna mojawapo ya page ya udaku huku Bongo imeposti hivyo, then ikatoa tu vimacho macho, kwa sababu Omah Lay alivyoiposti hiyo kuandika kitu, aliweka tu kiemoji fulani hivi rangi ya zambarau. Sasa kwenye comment huku watu wengi sana wakaja, waka comment na kadhalika. Unafahamu hizi stories zilivyotoka. Kuna watu wengine ambao Walimpongeza sana nani Tanasha Donna na kumwambia bora hata mwenzetu umefanya nini, umelevel up na wewe, akiwepo Mange. Mwambie kama ni kweli Tanasha Donna yuko na Omah Lay basi big up kwake, na akamnanga sana nani Zari ambaye kwa mitazamo ya wengi wanahisi kwamba bado ni mtu ambaye anahitaji uwepo wa Diamond Platnumz katika maisha yake, yani hahitaji kumove on, yani bado anamhitaji Diamond Platnumz na kadhalika. Na ndio maana hayo madongo yamekuwa akipigwa sana na Mange Kimambi kwenda kwa Zari, hata anapomzungumzia Tanasha, hata anapomzungumzia Hamisa Mobetto na kadhalika. Yani kuna siku alisema miongoni mwa ma-ex ambao hawaja move on, hawaja level up, basi ni nani? Ni huyu Zari, kwa sababu unapomzungumzia Hamisa Mobetto yuko zake Marekani, kwa kama sio mahusiano basi zile connection tayari yuko na Rick Ross, lakini unapozungumzia Tanasha Donna tayari yuko Nigeria na nani na Omah Lay na kadhalika, hata kama si mahusiano lakini na hata kama ni msanii underground. Kuna wengine walisema sasa wewe baada ya kutafuta mtu ambaye si underground, si chipukizi, yani baada ya kutafuta yule star, mtu ambaye sio hivyo, anashangaa unaingia urafiki na mtu ambaye ni underground. Jamani, anyway, damu ndo zimeendana sasa, na usikute kupitia huyo basi anaweza akapata watu wengi sana, yale ma connection makubwa, ama wale watu ambao ni mastaa zaidi. Tushangae mara papo tunamwona Hamisa Mobetto, I mean Tanasha Donna na Davido, tunamwona Tanasha Donna na Wizkid, tunamwona Tanasha Donna na Burna Boy na kadhalika. Sasa ukija kwenye upande wa comment hapa, kuna mwingine akasema kwamba huu mwaka auto, I mean, huu mwaka Sadala hatokaa au sahau. Jamani, kwa maana kwamba yani kila kukicha anaona maex zake namna ambavyo wanazidi kumpiga na kitu kizito kichwani. Na ndio maana jana I mean Hamisa Mobetto aliulizwa kwamba mbona haya yote unayoyafanya, je, ni kwa ajili ya kumkomoa baby daddy wako ama ni vipi kudate na mtu ambaye unajua kabisa ana pesa ndefu kuliko hata baby daddy wako, ni kama unamkomoa au ni nini? Ila Hamisa Mobetto alijibu vizuri sana kwa maana kwamba yeye akishaondoka sehemu basi hajali chochote kuhusiana na huyo mtu na anafanya mambo yake si kwamba kwa ajili ya kumkomoa mtu bali ni kwa ajili ya future yake yeye mwenyewe. Ukija kwa upande wa huyu ale comment hapa akasema kwa hiyo aliposti alafu akafuta, maana nimeenda kuangalia sijakuta. Bana, hujaangalia vizuri we. Mwingine akasema ka move on vizuri mdada wa watu aliyoyapitia anayajua mwenyewe. Mwingine akasema ndio maana halisi ya mwanamke anayejitambua hakuna kuremba. Huyu hapa anasema mmeanza kumtelekeza Sadala hivi. Huyu hapa anasema mimi nashindwa, she is not in menopause please. Kwa hiyo asikue na mpenzi, amngojee mtu huyo, huyo mtu wenu. Chokesha wewe hapo. Ay, jamani, hiki Kiswahili cha Kikenya ni balaa. Huyu hapa anasema kwamba hivi si wayaweke haya mahusiano wazi, nachoka kuyasubiri. Mwingine akasema ndugu wa mume hatunaga jema, mke tumemshindwa wenyewe, kaamua arudi kwao, hatu mhudumii, kaamua kutafuta bwana. Kuna taksi ya kuposti na kumsimanga. Kuna kasi ya kuposti na kumsimanga. Mimi nadhani kilichobaki kuangalia damu yetu, yeye mwacheni apu yange. Wifi mkubwa nimemaliza. Yaani anamaanisha kwamba ndugu wa mume siku zote hawana jema. Mlimwacha Tanasha Donna kaamua kubeba virago vyake na kwenda zake Nairobi, Kenya. Sasa hivi kaamua kutafuta mtu mwingine, watu mnaposti tena na kumsimanga. Jamani, kilichobaki ni muangalieni tu watoto wenu, angalieni tu hao watoto, damu zenu hizo, haya mengine muachane nayo kabisa. Mwingine akasema Bitu Kinao tu ndo kabaki bila kumove on na uzee wake wote. Haya, huyu hapa anasema kwamba penzi kikohozi, naomba mmalizie nyie. Mwingine akasema kumekucha, mkeni mkeni. Wanasema atarogwa na jua kakaako, hamna mtu anamshinda kiuchawi, ampe mkono aone. Huyu anasema yani Tanasha hapo fanya poa sana, sio unamganda mtu kama anajua mila za kwenu. Huyu hapa anasema mtamuua kwa presha, itoshe basi. Mwingine anasema Tanasha mtoto mzuri mrembo, why awe single eti kisa kazana domo. Kwa ndio hivyo, kila mmoja na mtazamo wake, huku wengine wanahisi kabisa, wanahisi kama yani Diamond Platnumz huu mwaka hatakuja kusahau katika maisha yake, kwa sababu wale maex zake ama baby daddy wa baby mamas wake ndio hivyo wameleva hapo na kuwa na ma connection huko, kuingia na uamini, kuwa na marafiki na watu wengine ama mahusiano vile ambavyo inasemekana na hivyo yani wanahisi ni kweli kwa namna ambavyo naangalia hii video ni location just Yani kwa ajili ya bata tu kufurahi, ama kuna kazi ambayo inafanyika mahali hapa? Kwa sababu laiti kama ingekuwa ni wao tu wameenda kwa ajili ya jambo fulani, sidhani kama wangekuwa wamekaa hivyo na Omah Lay amevaa hivyo na Tanasha Donna hivyo. Nafahamu yale mavazi ya ufukwe, lakini unaona kabisa hapa kwamba kuna kitu ambacho kinatengenezwa, huenda kuna ngoma ambayo wanaitengeneza hapa, wawili hao wanafanya kitu cha pamoja. Kwa urafiki ama ukaribu wa Omah Lay pamoja na Tanasha Donna utaanza ama umeshaanza kuzaa matunda kama haya hapa. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi labda ni hivyo, japokuwa sawa inaweza ikawa kwamba hapo kwenye mahusiano, kwani kuwa mahusiano kwa msanii na msanii, si mnaweza mkafanya jambo kwa pamoja. Mbona tunamuona Nandy pamoja na Billnass, hata Tanasha Donna pia ameshawahi kufanya gere na Diamond Platnumz. Tumeona couples nyingi sana, hata nani Jux na Vanessa Mdee, Jux I mean Rutimbi pamoja na Vanessa Mdee. Kwa hiyo wengi sana huwa wanafanya pamoja kutokana na career zao kuendana. Hapa mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.